Siku uliyoikusudia, siku uliyoifanya. Lakini pia asante kwa ajili ya nafasi uliyompa kila mmoja aliyeko hapa. Asante kwa ajili ya nafasi uliyompa kila mmoja anayenisikiliza kwa njia ya redio mahali popote alipo. Asante kwa ajili ya wema na fadhili zako e Bwana kwenye maisha yetu. Ni siku nyingine tena e Bwana, kama vile neno lako linavyosema, ninyi pasipo mimi hamwezi kwa neno lolote. Ndivyo tulivyo e Bwana, sisi ni watoto wako, nasi hatuwezi lolote bila uwepo wako, bila nguvu zako. Ndio maana hata mtumishi wako Paulo anasema hivi, nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Nasi tunayaweza yote e Bwana, maana tunaamini uko pamoja nasi kututia nguvu. Msaidie kila aliyeko hapa, msaidie kila anayenisikia e Bwana, ili apate na apokee kile ulichokikusudia katika neno lako. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, tunasimama kinyume kabisa na nguvu zote za mazoea na roho zote za adui zilizo kinyume e Bwana na neno lako pia na mapenzi yako. Asante kwamba uko pamoja nasi, utatusaidia kupata yale yote ambayo umeyakusudia kwetu katika siku hii ya leo. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, nami mtumishi wako e Bwana, nitumie vile upendavyo. Ninanyenyekea chini ya mkono wako nikiamini kabisa e Bwana utanitumia kuachilia kile ambacho umekikusudia kwa kanisa lako katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tutakuwa na kichwa cha somo kinachosema kwamba sadaka aina ya nadhiri kwenye maisha ya Mkristo. Sadaka aina ya nadhiri kwenye maisha ya Mkristo. Basi niwakaribishe wote ambao mnanifuatilia kwa njia ya redio, tuungane pamoja kusikiliza neno la Mungu wakati huu. Inawezekana kabisa kuna shughuli ambayo ulikuwa unaifanya hapo ulipo, basi unipe dakika chache hizi ambazo Mungu amenipa nafasi ya kuzungumza na wewe ili upate kile ambacho Mungu amekikusudia. Tuko kwenye kanisa la Moravian hapa KK lililopo Tukuyu, Mbeya. Kwa hiyo mahali popote unaponisikiliza, ukae kwa utulivu kusikiliza yale ambayo Mungu ameyakusudia kwa ajili yako. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakuwa na kichwa cha somo kinachosema kwamba sadaka aina ya nadhiri, sadaka aina ya nadhiri, sadaka aina ya nadhiri kwenye maisha ya Mkristo. Ziko sadaka aina nyingi kama unavyozifahamu. Iko sadaka aina ya shukrani, iko sadaka aina ya zaka, iko sadaka aina ya agano. Ziko sadaka nyingi, ziko sadaka inaitwa malimbuko. Kila sadaka ina kazi yake kwenye maisha ya Mkristo. Kila sadaka ina faida yake au imebeba kitu cha kwake. Sasa sitakufundisha hizo aina zingine za sadaka. Mungu amenipa nafasi ya kuzungumza na wewe sadaka tu ya aina moja inayoitwa nadhiri. Kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari ule wa 4 mpaka wa 6. Kitabu cha Mhubiri sura ya 5, kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari ule wa 4 na ule mstari wa 6. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 na mstari wa 6. Maneno ya Mungu anasema hivi: wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoweka nadhiri. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuweka usiondoe. Usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa. Kwani Mungu aikasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako? Narudia huo mstari. Usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa sauti yako na kuharibu kazi ya mikono yako. Angalia kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza ule mstari wa 11. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11. Samueli wa kwanza sura ya kwanza ule mstari wa 11, maneno ya Mungu anasema hivi: akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ya nadhiri ni aina ya sadaka ambayo mtu anaitoa kwa kusema, au ni sadaka ya hiari ambayo mtu anaitoa kwa kutamka. Sadaka ya shukrani mtu anakuwa nayo mkononi anatoa, lakini pia sadaka ya malimbuko na Sadaka zingine hizo. Sadaka ya nadhiri ni sadaka ambayo mtu anaiweka kwa kusema. Ndio maana Biblia inasema kwamba Hana alipokuwa kwenye teso lake alitamka akasema, Bwana, kama utaniangalia mimi mjakazi wako na kunisaidia mimi mjakazi wako kupata mtoto wa kiume, akaweka nadhiri namna ambavyo atafanya na yule mtoto. Biblia inasema alisema atampa Bwana yule mtoto.
Amina.
Mungu akasikia kile ambacho Hana alikitamka na akakiandika na akatunza kwenye kumbukumbu zake. Nisikilize mtu wa Mungu. Mbinguni Mungu ana rekodi ya maisha yako. Mungu hawezi kusahau chochote unachosema, chochote unachofanya duniani. Mungu anakirekodi. Ndio maana Biblia inasema kuna siku atakufunulia matendo yako. Vingine umesahau kama yeye kuvifanya, Mungu anakumbuka.
Amina.
Unisikilize vizuri. Ndio maana Ezekieli alipofika mahali pagumu, Isaya alipewa ujumbe na Mungu kwamba akamwambia Ezekieli atengeneze mambo ya nyumba yake maana atakufa. Biblia inasema Ezekieli aligeuka ukutani akamwambia Bwana, kumbuka nilivyokwenda mbele zako, nilivyokutumikia, nilivyotoa sadaka na vyote nilivyofanya. Biblia inasema Mungu akaingia kwenye daftari lake la mbinguni la kumbukumbu, akakumbuka na akatazama vile ambavyo alikuwa anavifanya Ezekieli. Biblia inasema pamoja na kwamba Ezekieli alikuwa anaumwa sana, akawa anataka kufa, Mungu akasema nitakuongezea miaka 15. Kwa nini? Kwa sababu nimekumbuka na kuyatazama matendo yako ya nyuma, yananivutia, yananishawishi. Unanisikia ninachosema? Kwa hiyo Mungu anatunza kumbukumbu ya maisha yetu kama wanadamu. Ndio maana ukienda mbele za Mungu kuomba toba, kama kuna mambo mabaya uliyokuwa unafanya, Mungu atasamea, atafuta. Lakini kuna matendo mema ambayo unapoyafanya leo yanakuwa akiba ya kukusaidia baadaye, matendo mema. Lakini pia kuna matendo mabaya unayoyafanya leo, Mungu anayatunza, yanaweza usipotubu, yanaweza yakakuhukumu na yakaharibu kabisa mfumo mzima wa maisha yako.
Amina.
Na nisikia anachosema mtu wa Mungu. Ndio maana Biblia inasema tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati tusipozimia mioyo. Sasa nisikilize. Nataka nikufundishe juu ya sadaka ya nadhiri ambayo inaweza ikatengeneza adhabu au inaweza ikakwamisha maisha yako. Pamoja na kwamba faida zake zipo, kila sadaka unayoitoa ina faida zake. Sasa kwa dakika nilizo nazo hizi chache sitafundisha faida, nitazungumza juu ya madhara ambayo unaweza ukakutana nayo Mkristo usipojifunza kuziondoa nadhiri.
Amen.
Sasa nisikilize. Unapotoa sadaka yoyote, iwe sadaka ya shukrani, iwe sadaka ya malimbuko, iwe sadaka ya zaka, sadaka yoyote unapoitoa kwenye uwepo wa Mungu, tarajia mambo mawili. Unapotoa sadaka kwenye uwepo wa Mungu, tarajia mambo mawili. Jambo la kwanza ni baraka. Jambo la pili ni laana. Sasa Wakristo wengi sana wanafahamu baraka, lakini eneo la pili hawalifahamu kwamba unaweza ukatoa sadaka kwenye uwepo wa Mungu, badala ya kuondoka na baraka ukaondoka na laana. Kasome Biblia yako. Biblia inaeleza kwamba kuna mtu anaitwa Anania na Safira walitoa sadaka. Biblia inasema walifia madhabahuni wakati wanatoa sadaka. Alitangulia Anania alikufa, akaja mke wake naye akafa kwenye utoaji. Sasa kanisa la leo si wengi wanajua ya kwamba unapotoa sadaka, hata wewe unayenifuatilia kwa njia ya redio, unapotoa sadaka mahali popote pale ambapo Mungu anakuelekeza kutoa sadaka, utakutana na mambo makubwa mawili yapo. Iko baraka, iko laana.
Amina.
Ukikosea kutoa, badala ya kuondoka na baraka utaondoka na laana.
Amen.
Lakini ukitoa sawasawa na maelekezo na ukatoa kwa usahihi, utaondoka na baraka.
Amina.
Nina uhakika kila mtu aliyeko hapa anapenda kubarikiwa. Hakuna mtu anapenda laana, hayupo. Kama upo nyosha mkono. Kila mtu anapenda baraka. Tunapenda kufanikiwa. Lakini baraka na mafanikio kibiblia yana kanuni zake. Unataka baraka, kuna kanuni. Unataka kufanikiwa, kuna kanuni. Maana Wakristo wengi wamefika mahali wanataka tu tuseme pokea magari, pokea nyumba. Ha? Kuna watu wanataka tu alale amke bilionea. Ha? Mafanikio kibiblia na baraka kibiblia zina kanuni zake. Ndio maana Biblia inasema, Mungu anasema tutakuwa vichwa, si ndivyo? Hatutakuwa mikia. Lakini kabla hajasema tutakuwa vichwa, hatutakuwa mikia, kuna kitu kimetangulia. Wengi tunaanzia tu tutakuwa vichwa, tutakuwa vichwa. Kama tutaenenda 1 2 3 ndipo tutakapokuwa.
Vichwa, hatutakuwa mikia. Sasa wengi huwa tunataka tu neno linalosema tutabarikiwa mjini, tutabarikiwa mashambani.
Amina.
Kabla ya baraka kuna kitu kinatangulia pale, kuna maelekezo yanatangulia. Unisikilize. Mungu amenipa nafasi nizungumze na wewe juu ya sadaka hii ya nadhiri. Ikusaidie. Kama uko hapa uliwahi kuweka nadhiri, hujaziondoa zile nadhiri, utakaposikia hili somo Mungu akusaidie kuchukua hatua. Kwa sababu inawezekana kabisa kuna mabaya ambayo unakutana nayo kwenye maisha yako ambayo chanzo chake sio shetani. Kanisa mnisikilize. Unapoona jambo lolote baya unapitia, unapita mahali pagumu, unakutana na majaribu, unakutana na vikwazo, unakutana na misukosuko, kuna vyanzo vyake. Kila tatizo unalokutana nalo kwenye maisha yako lina chanzo chake. Sasa nisikilize. Kuna matatizo ambayo chanzo chake ni shetani.
Amina.
Ndio maana ukimkemea shetani tatizo pia linaondoka. Ukiyakemea mapepo tatizo linaondoka. Kwa kuna matatizo ambayo chanzo chake ni shetani. Lakini pia kuna matatizo ambayo chanzo chake ni mtu mwenyewe. Kasome kwenye Biblia, ipo. Mtu mwenyewe anaweza kawa chanzo cha matatizo. Unaenda kwa mganga, unaenda wapi? Unaenda kukutana na matatizo huko. Usianze kumgeukia shetani. Kuna vyanzo vya matatizo ambavyo ni mtu mwenyewe. Lakini pia kuna matatizo ambayo ni Mungu ameyaruhusu ukutane nayo. Kwa nini? Kwa sababu umemkosea. Nenda kwa wana wa Israeli wakati wako kwenye taifa la Misri. Angalia adhabu ambazo Mungu aliachilia kwa Wamisri kipindi kile. Biblia inasema kuna wakati kulikuwa na giza, kuna wakati kulikuwa na vyura, kuna wakati maji yalikuwa kama damu. Yale matatizo ni nani aliyaruhusu wapendwa? Ni shetani. Sasa Wakristo wengi huwa tunapenda kumkemea shetani. Toka shetani kwenye maisha yangu, toka, ninakupinga shetani. Kuna matatizo mengine sio shetani. Unisikilize. Tena afadhali uingie kwenye vita na shetani, Mungu atakusaidia kupigana kuliko kuingia kwenye vita na Mungu.
Amina.
Unapoingia kwenye vita na Mungu, sijui nani atakusaidia, shetani atakusaidia. Unapoingia kwenye vita na shetani, Biblia inasema mtanyamaza, Mungu atawapigania. Vita yoyote unapoenda kupigana na shetani, hatupigani sisi, Mungu anatupigania.
Amina.
Lakini unapoingia kwenye vita na Mungu, hiyo vita ni mbaya kuliko unavyofikiri. Na Wakristo wengi sana vita zao haziko na shetani, vita zao shetani ametengeneza mazingira wamkosee Mungu ili waingie kwenye vita na Mungu. Maana shetani anajua hana ujanja wa kushinda. Tangu mwanzo shetani ni mtu wa kushindwa. Ndio maana Biblia inasema atapigana hatashinda. Kutokea mwanzo wote waliokuwa na shetani aliokuwa anapigana nao, watumishi wote ambao shetani alikuwa anawapiga vita, hakuna mahali shetani aliibuka kidedea hapa hapo.
Amina.
Kwa sababu shetani ni mtu wa kushindwa. Lakini ukiingia kwenye vita na Mungu, hiyo vita ni mbaya kuliko unavyofikiria. Shetani anatengeneza mazingira upigane na Mungu. Na kwenye eneo mojawapo ambalo shetani huwa ametengeneza mazingira Wakristo wapigane na Mungu ni kwenye eneo la sadaka, kwenye utoaji. Na sadaka mojawapo ambayo unatakiwa kuwa makini sana ni sadaka inayoitwa nadhiri. Angalia kwenye Biblia, ngoja nikuonyeshe madhara. Andika, andika. Kama unaandika unaponisikiliza, uliyeko hapa andika. Madhara ya kuweka nadhiri ukashindwa kuiondoa. Madhara ya kuweka nadhiri alafu ukashindwa kuiondoa au ukashindwa kuziondoa. Jambo la kwanza, Mungu anaharibu kazi ya mikono yako. Andika. Mungu anaharibu kazi ya mikono yako. Sijasema shetani, nimesema Mungu anaharibu. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ndiye anayeharibu kazi za mikono yako kama utaweka nadhiri ukashindwa kuondoa. Angalia kitabu cha Mhubiri sura ya 5. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 na wa 6. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 na wa 6. Maneno ya Mungu yanasema hivi. Ngoja nikusomee mstari wa 6. Hiyo mstari mingine nimekusomea. Pointi yangu iko mstari wa 6. Usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika kwamba umepitiliwa. Angalia, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuharibu kazi ya mikono yako. Hebu sema na kuharibu. Sema kwa sauti, na kuharibu.
Na kuharibu.
Sema wale wanaosikiliza kwa njia ya redio wakusikie. Sema na kuharibu.
Na kuharibu
Kazi ya mikono yangu.
Ya mikono yangu.
Sasa sikia. Sio shetani. Biblia inasema kwani Mungu Akukasirikie sauti yako moja, na kuharibu kazi za mikono yako. Kwa lugha nyepesi naweza kusema unapoweka nadhiri kwenye madhabahu ya Mungu alafu ukashindwa kuiondoa au ukashindwa kuziondoa hizo nadhiri, Biblia inasema eneo ambalo Mungu anakimbilia anaenda huko kuharibu ni kwenye chanzo cha kipato chako. Kila mtu ana chanzo chake ambacho kinampatia kipato. Kuna watu ni kazi, kuna watu ni biashara, kuna watu ni mifugo, kuna watu ni wakulima shambani. Mahali popote pale ambapo panakusababisha ukapata kipato, Biblia inasema Mungu anaenda kupaharibu chanzo cha kipato.
Amina.
Kwa sababu gani? Umeweka nadhiri ukashindwa kuiondoa. Sasa unaweza ukaona kuna wakati unatafuta pesa, unajitahidi zinapatikana, lakini tukianza kukuuliza zile pesa unafanyia nini? Hazieleweki.
Amina.
Ni kama vile umewahi kugombana na hela. Umewahi sikia mtu ambaye amegombana na hela? Hela hazikaliki. Yaani akipata na tatizo linakuja. Zikiisha na tatizo linaisha. Subiri upate. Akipata tu, sasa Bwana akinisaidia, nikipata tu hata milioni 1 nitajenga. Nikipata tu kiasi fulani nitafanya 1 2 3. Akipata tu zile pesa, hajaenda kuchukua hata benki au hajaenda kuchukua hata mahali ambapo ziko zile pesa. Cha kwanza anapigiwa simu, mtoto wako amedondoka ghafla shuleni, unatakiwa ukamtibie. Anaenda kutibu, anatibu, anatibu, zikiisha hela na tatizo linaisha. Hana pesa na matatizo, anakaa kimya kama hayapo. Subiri apate.
Amina.
Akipata tu kama anaulizana, twende yule jamaa amepata hela, anakuja matatizo hayo. Mara msiba kijijini, anatakiwa aende kutibu, hela zinaisha msibani. Anarudi, mama mkwe mgonjwa, anatakiwa atume pesa za matibabu. Sio yeye kama hafanyi chochote cha maana. Na pesa anapata.
Amina.
Alafu anakuja kwa mchungaji. Mchungaji, kuna chuma ulete. Sielewi kabisa maisha yangu mchungaji. Nina uhakika tena kuna mama mwingine mmoja hivi wanamsema sana. Yule mama alikuja dukani. Nina uhakika yule atakuwa chuma ulete. Kabla hujamgeukia huyo mama lazima ujiulize kwanza njia zako. Kuna mahali uliweka nadhiri ukashindwa kuondoa. Kwa Mungu anachofanya anaenda kwenye chanzo cha kipato.
Amina.
Bali unafuga magonjwa, wakisema kuna ugonjwa fulani unaanziaga kwako, kideri kinaanziaga kwako. Huo kuku. Unasema ngoja nifuge nguruwe. Unasikia tu nguruwe mara amedondoka amekufa, hata uelewe ugonjwa ni shida ni nini? Unajitahidi ngoja nilime, unalima mvua inagoma. Unajitahidi ngoja, kila unachojaribu kufanya kinagoma. Kabla hujaanza, Biblia inasema zitafakarini njia zenu, zitafakarini. Maana yake rudi kwanza, anza kutafakari ni wapi umekosea. Kabla hujageuka kumkemea shetani, fikiri kwanza mara mbili. Unisikilize mtu wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kumtoa mtu hatua ya kwanza kumpeleka hatua ya pili. Wale waliokuwepo kwenye ibada zile zingine zilizopita niliwafundisha. Mpango wa Mungu ni kumtoa mtu mmoja kumpeleka mbili, kumpeleka tatu, kumpeleka nne, kumpeleka tano. Mpango wa Mungu sio kumtoa mtu 10 kumleta kwenye tatu. Biblia inasema tunatoka utukufu tunaenda. Unapoona umekwama au uko pale pale kwenye maisha usogei, au unaona ulikuwa vizuri sana mwaka jana, mwaka huu tunakuona unaporomoka. Mpango wa Mungu sio kumporomosha mtu. Mpango wa Mungu ni kumpeleka mtu kwenda utukufu mwingine.
Amina.
Ndio maana Biblia inasema pamoja na kwamba Ayubu alipita mahali pagumu sana, lakini mwisho wa Ayubu ulibarikiwa kuliko mwanzo wake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anamtengenezea mahali pazuri zaidi. Sasa ukikuta uko pale pale kwenye maisha, lazima ujifikirie. Cheki maendeleo ya kazi yako. Kama ni kwenye mifugo, angalia maendeleo yake. Ulianza kufuga, ulikuwa na mifugo 100 mia ngapi? Sasa hivi una kuku mmoja. Na hiyo kuku wa wasiwasi, maana unampigia hesabu ya kumchinja. Usinikasirikie. Nasema lazima utafakari njia zako. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Lazima ucheki kama kazi yako inasogea au iko pale pale au inarudi nyuma. Kama inasogea, asante Mungu. Mungu mpango wake ni kwamba kazi yako, biashara yako iendelee kukua na kuongezeka. Kama uko kazini, Mungu anatamani uongezewe cheo, uongezewe mshahara, uende utukufu mwingine. Kama ni fundi cherehani, Mungu anatamani saa nyingine huo unakaa muda wote una kazi, sio unakaa muda mwingine hauna kazi za kufanya. Sasa ukikuta kuna vitu vinakwama kwenye kazi yako ya mikono, lazima ujiulize. Biblia inasema Mungu anaweza akapita kuharibu kama uliwahi kuweka nadhiri akashindwa kuondoa.
Amina.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Mchungaji, ukitaka kuona Wakristo walivyo, fundishaga habari za madeni. Yaani mtu yeyote anayedaiwa huwa hafurahii kudaiwa. Ndio maana saa nyingine ukianza kufundisha watu wanaodaiwa mbinguni, anakutizama kama hakuoni.
Amina.
Kwa sababu unamkumbusha madeni. Kuna watu wana madeni, kama Mungu angekuwa anaandika kama vile ambavyo mabenki yanaandikwa, unadaiwa na benki ya fulani, benki fulani. Kuna watu hapa mgongoni ungekuwa mnaandika, Mungu ameandika unadaiwa na benki ya mbinguni, unauzwa na benki kwa sababu umeshindwa kulipa, una madeni kibao. Na kwa sababu Mungu hajitokezi kutudai kama wanadamu, na saa nyingine hata wangekuwa wengine wanadaiwa kwa vitendo.
Amen.
Mungu akitaka kuanza kudai deni lake ambalo uliweka kwenye madhabahu ukashindwa kuondoa, hadai kama wanadamu. Mwanadamu atakuja kukwambia fulani, hela yangu. Unamwambia wewe nafiririwe. Anakusamehe. Wewe naomba hela yangu. Yaani hivi, yaani anatafuta sababu. Anasema mtoto wangu, yaani hivi ndio nimemtoa hospitalini. Anamsingizia hata mtoto, mtoto haumwi, mtoto yuko safi. Sasa yaani mke wangu bwana, mke wangu.
Amina.
Ili tu asilipe deni. Sasa Mungu anachofanya anamfahamu mwanadamu. Sasa huyu mjanja huyu, nikimwambia ajieleze, ukitaka kujua mwanadamu alivyompa nafasi ya kujieleza. Kwa Mungu anasema nikitaka tu ajieleze huyu, hata nieleza, ataanza kupangilia sentensi. Mungu unajua mwezi wa kwanza ulivyokuwa, haleluya. Mwezi wa pili Bwana, mwezi wa tatu Bwana. Anatoa maelezo mpaka Mungu mwenyewe anasema Kwa Mungu anachofanya anaanza kudai kwa vitendo. Atakachofanya sasa piga kazi yake. Alafu anapause. Nadhani nataka nione kama atashtuka kwamba hivi kwa nini kazi yangu haiendi, nikalipe deni ninalodaiwa kwa Mungu. Sasa nataka nikuonyeshe jambo lingine. Hilo ni jambo la kwanza. Mungu anaharibu kazi ya mikono yako usipojifunza kuondoa nadhiri.
Amina.
Maombi yako kutokujibiwa, andika. Maombi yako kutokujibiwa. Maombi yako kutokujibiwa. Kitabu cha Mhubiri sura ya 5 ule mstari wa 6. Ukisoma hiki kitabu cha Mhubiri sura ya 5 kina vitu vingi sana vinavyohusu sadaka ya nadhiri. Mstari wa 6 unasema hivi: usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako. Sema sauti yangu. Sema tena sauti yangu. Sikia. Biblia inasema Mungu anakasirika. Maanake kuna watu Mungu akiwaona mnapoenda mbele zake wakati huu, tukisema tu tusimame tuombe, tunapoingia tukasema Baba, katika jina la Yesu, kuna watu Mungu akiwasikia anawauliza malaika, huyo ni nani? Anasema huyo ni Eckson Kibona. Kuna watu Mungu anawafurahia anasema mlete, mlete. Kuna watu anasema huyo ni nani? Anasema huyo ni Hamza Mwambapa. Anasema nini? Anaomba eti msaidie kazini. Anasema hadaiwi. Hebu ingia kwenye hicho kitabu. Anadaiwa tena madeni mengi, tena mengine jana tukatoka kuweka mengine. Hajalipa ya mwaka juzi, hajalipa ya mwaka jana, tena jana tukatoka kwa hivi. Anasema sauti yake nataka nizibe masikio, inaniletea shida, napata shida napoisikia, kwa sababu ni sauti iliyobeba madeni. Biblia inasema kwa nini Mungu aikasirikia sauti yako? Hakuna mwanadamu anayeweza peke yake bila Mungu, hayupo. Kila mwanadamu anamhitaji Mungu. Mnisikilize, hata wewe unanisikia kwa njia ya redio, kila mtu anamhitaji Mungu. Sasa unapoenda mbele za Mungu, kuna watu Mungu anaweza kuwapokea na kuna watu Mungu hawezi kuwapokea kutokana na madeni walionayo. Sababu mojawapo ni madeni, ziko na sababu zingine, lakini sababu mojawapo ni madeni unayodaiwa.
Amina.
Hujalipa. Unapoenda kuomba, namhitaji Mungu kwa ajili ya watoto wangu, namhitaji Mungu kwa ajili ya kazi yangu, namhitaji Mungu mahali popote unapomhitaji Mungu. Unapoenda kuomba kwenye kitabu kile cha Yeremia 33 mstari wa 3, maneno ya Mungu anasema niite nami nitakuitikia. Sio kila watu Mungu anawaitikia. Biblia inasema wengine anawakasirikia sauti zao. Unapoomba Mungu anacheki kwanza kwenye daftari lake kama unadaiwa. Wengine mnasema tumesahau mtumishi. Wengine anajisemesha kimya kimya, mtumishi nimesahau. Madeni huwa hamsahauki, ila unajifanya umesahau, lakini hujasahau. Hujasahau. Mengine umeweka kule kijijini kwako ulikozaliwa, mengine umewaahidi wazazi, mengine umeahidi. Umekuwa ni mtu wa ahadi. Katika ahadi zako zote, tukianza kupiga tathmini unakuta hamna ulotekeleza. Mwangalie mwenzako, mwangalie jirani yako, muulize swali, muulize unadaiwa. Muulize tu unadaiwa shilingi ngapi na Mungu? Muulize, mgeukie. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Amekwambia anadaiwa shilingi ngapi?
Jambo la tatu au madhara ya tatu. Andika jambo la tatu. Afya yako kupata shida. Afya yako kupata shida. Ukiweka nadhiri ukashindwa kuondoa, eneo lingine ambalo unaweza ukapata Mhubiri, usitoke kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 5 ule mstari wa 6, anasema hivi: usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikia sauti yako na kuharibu kazi ya mikono yako.
Hapo hapo shida.
Angalia, usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako. Tafsiri zingine za Biblia, lile neno kuukosesha mwili wako, amezungumza habari za magonjwa, amezungumza habari za mwili kupata shida kwenye eneo la magonjwa, eneo la BP, eneo la vidonda vya tumbo na magonjwa mengine. Sikiliza, kila ugonjwa una chanzo chake. Nimesema pale mwanzo, mengine yanaweza ikawa kwa sababu ya shetani, mengine kwa sababu ya nini, na sababu zingine nyingi. Kuna magonjwa mengine chanzo ni mawazo, matatizo au magonjwa mengine ambayo chanzo chake ni kwa sababu uliweka nadhiri kukuondoa.
Na
Na wengi sana huwa hawajui. Biblia inasema usiache kinywa chako kuukosesha mwili wako. Sasa sikia, unaweza ukawa unatafuta kila wakati kutoka kwenye tatizo fulani la ugonjwa.
Amen.
Una ugonjwa ambao mpaka umeupa jina la kwamba ni ugonjwa wangu. Inawezekana sasa unapozungumza una vidonge ndani. Sio mpango wa Mungu ishi maisha ya mateso. Sio mpango wa Mungu. Ila ni kwa sababu tu kuna eneo hukukaa vizuri na Mungu. Ndio maana mwili wako ukapata shida. Nisikilize. Nimewahi kutana na mtoto mmoja asubuhi nilizungumza. Nimewahi kutana na mtoto mmoja ambaye tangu mdogo anapata shida sana ya mwili. Mtoto anasumbuliwa kila wakati, anashinda hospitalini, wamezunguka hospitali nyingi, wameenda mpaka kwa waganga, wameenda wametafuta kila namna ili mtoto apone. Nilipoanza kumuuliza yule mama mwenye mtoto, niligundua kwamba yule mtoto mama alimweka nadhiri, alimwekea nadhiri kabla hajazaliwa. Nadhiri aliyoweka, mimi wakati naomba naye niliona alivyoanza kueleza, akasema hapa nisianze kukemea. Hata Yesu mwenyewe akimkuta mtu mwenye tatizo alikuwa akimbilii kusema tatizo toka. Ndio maana akimkuta kipofu, wengine alikuwa anachukua matope anapaka, alafu anasema kanawe, anafunguka. Wengine wote ni vipofu. Wengine alikuwa anamwambia imani yako imefanyaje? Imekuponya. Wengine anamwambia wataka nikufanyie nini? Nataka kuona. Wote ni vipofu. Yesu anaweza kukutana na watu watano wote wamepooza. Mwingine anamwambia hivi, umesamehewa dhambi yako. Fikiria, mtu amepooza na kusamehewa dhambi, kuna uhusiano gani? Maana chanzo cha kupooza kwake kilikuwa kwenye dhambi. Kwa hiyo ilibidi dhambi iondoke kwanza ndipo apokee uponyaji. Ndio maana kwamba hata kama wote ni wagonjwa, vyanzo vya magonjwa havifanani.
Amina.
Wote mnaweza mkawa mnasumbuliwa na kisukari, wote BP, wote mnasumbuliwa na tatizo fulani. Ugonjwa unaweza ukafanana, lakini vyanzo havifanani. Na nisikia ninachosema?
Amen.
Sasa sikia, nilipokuja kumuuliza maswali yule mama, nikagundua kwamba kumbe kuna bibi mmoja ana miaka 60. Amekaa miaka 60 bila kupata mtoto kwenye ndoa. Kwa hiyo yule mtoto, huyu binti akawa ametamka kwamba mimi Mungu kinipa mtoto, yule mtoto nitakapomaliza tu kumnyonyesha akiacha kunyonya, nitampeleka kwa huyu bibi, yani namtoa sadaka, ataendelea kuishi na huyu bibi kama mtoto wake kabisa. Sasa mama, mnaelewa, unaweza kaelewa nini maana ya kukaa na mtoto miezi 9. Alikuwa anaongea hivyo kwa sababu hajawahi kubeba mimba. Alipobeba mimba ametema mate kila kona, amekula miogo kuanzia mimba imeanza mpaka, unajua kuna wakati mimba inakuamrisha mpaka aina ya chakula unachotakiwa kula.
Amina.
Kuna wakati watu wakipata mimba hata kuoga hawaogi, wanasemaga mimba inagoma kuoga. Na wamama mko hapa mnaweza kasimulia. Kuna mimba zingine inakuamrisha kumchukia mtu kuto kumsalimia. Ukimwona mtu unageukia kulia, sio wewe, mimba inakuamrisha eti katoto kalikoko tu. Wengine mnasingizia, wengine ni kweli. Kuna wengine mimba inasema kanuse petroli. Yaani kama uko na sheri utapata shida. Wanaume mko hapa. Wale mlioko kwenye ndoa mtanielewa. Wakati mwingine unaenda kunusa petroli, wengine wanakula mikaa, wengine udongo. Unamkuta mtu tu yuko kwenye nyumba, kuna dada mmoja alikuwa anashinda kwenye nyumba fulani hivi na kijiti. Yo uchokonoa anatafuta nini? Udongo. Tena ile mimba ilisema tu udongo wa nyumba hii tu. Mpaka nyumba ya watu ikataka kubomoka, mpaka hapo kuchokizana.
Na mwenye nyumba nini? Mimba imemwambia anatakiwa kula nini? Udongo. Kwa unakuta mtu tu, kuna mimba zingine inakwambia vaa koti la mume wako. Kuna mtu unakuta koti kubwa mama watu. Anasema mimba inasema nivae koti la mume wangu. Kwa unakuta amevaa koti la mume wake. Koti la mume wake. Unajiuliza kwa nini? Mbona kila siku huyu mama anapoenda sokoni t-shirt ile ile ya mume wake, mimba eti imesema avae t-shirt ya mume wake. Wamama mnaelewa? Sasa huyu mama alipopata hizo shida kwenye ujauzito na amekuja kujifungua kwa shida, akapiga hesabu, nimpe mtu mtoto. Akasema hii. Unajua kuna wakati unaweza ukaweka nadhiri ambayo huna uwezo wa kuiondoa. Ndio maana ni kule mbele ambao nina kitabu nimekiandika na nimeweka hivi vitu humo kwenye hicho kitabu. Nimefundisha mambo ya kufanya kabla hujaweka nadhiri. Kuna mambo unatakiwa kujihadhari nayo. Usiweke nadhiri ambayo huna uhakika wa kuiondoa. Yaani unajua kuna wakati usijijaribu. Wewe unajua kabisa kuanzia jana hujaipata milioni 1, wewe unasimama hapa nitatoa milioni 1. Kuna vitu vingine fikiri kwanza mara mbili. Wewe unajua kabisa wewe mwenyewe usimjaribu Bwana Mungu wako. Unajua kabisa kwamba mimi kipato changu kwa kweli kabisa nikijitahidi sana nimepata laki. Alafu kesho unasimama unasema kwa imani nitatoa milioni. Usijijaribu. Unajua unaweza ukaweka nadhiri, ndio maana Biblia inasema ni afadhali usiweke nini? Kuna watu mnaweka nadhiri ngumu ambayo inakutesa mpaka wewe mwenyewe inakuwa mzigo kwako kuiondoa. Weka nadhiri ambayo mnaweza mkasafiri na wenzako watano sita, alafu mkakuta kule mnaweka nadhiri, mwingine anasema mimi nitatoa 500,000 mwisho wa mwezi. Naona cheki mazingira pale, unakuta wewe ukisema tu na wewe 100,000 10,000, watu watasema ha. Kwa ili uwafurahishe watu, na wewe unasema natoa 450,000. 450,000. 450,000. Watu wanapiga na makofi kwa wanamtukuza Bwana. Mtumishi atatoa 450,000. Unatoka hapo unajiuliza 450,000. Unaanza kupiga hesabu, unakuja kugundua kwanza tu kuna mtoto anakudai 800,000 ya ada. Unakuja kugundua kuna watu wengine wako pale wanakuangalia tu unavyoahidi madhabahuni hapo wanakudai. Kuna watu wako hapo wanakudai, hapo wanakucheki tu. Unaona sana 450,000, alafu kuna 50,000 ya mtu umeshindwa kulipa. Alafu wewe unakuja kutamka 450,000. Ndio maana unapoweka nadhiri, usiweke nadhiri ambayo haitakuwa rahisi kwako kuiondoa. Weka nadhiri ambayo ni saizi yako. Biblia inasema usinie makuu kuzidi yale uyaweza, nia yaliyo ya kiasi chako. Usinie kwa ajili ya kuwafurahisha watu, usitamke kwa ajili ya kuwafurahisha watu. Watu hawatakuwepo mnavyogombana na Mungu, utakuwa peke yako na nani? Biblia inasema kila goti litapigwa, sio kila magoti, kila goti moja moja. Maana saa inapofika kuna wakati unakuwa wewe na Mungu, wewe na nani? Na Mungu. Sasa yule ndugu mtoto anapata shida, hataki kumuondoa. Nikasema hivi, unatakiwa, mimi hapa sikemei wala siombi kwa ajili ya mtoto. Unachotakiwa kufanya, lazima mpatane kwanza na Mungu kwa sababu ulimweka nadhiri. Nikasema ulimwambia mpaka yule bibi? Anasema nilienda kumwambia, kwa mpaka bibi ana taarifa, alikuwa anamsubiri mtoto. Mtoto anaumwa, mtoto anaumwa. Nikasema utakapoamua tu kwenda kumpeleka mtoto, shida hii itaisha. Kwa kuna magonjwa mengine ambayo chanzo chake kuna nadhiri uliweka hujaziondoa. Unaweza ukawa unapata shida wewe, au anaweza akawa anapata shida mtoto uliyemwekea nadhiri. Kuna wamama mko hapa au wababa wazazi mko hapa, na kuna wazazi mnanifuatilia kwa njia ya redio. Inawezekana ulipata mtoto wa kwanza wa kike, wa pili wa kike, wa tatu wa kike, ukasema Mungu, mtoto huyo wa nne akija tu wa kiume nitakutolea sadaka 1 2 3. Lakini mpaka leo hujatoa ile nadhiri. Katoto kamezaliwa, hakaumwi, ila ni kasumbufu. Mpaka wakati mwingine mnagombana na mama yako, unamwambia hizi tabia zitakuwa za kwenu. Kwetu hamna tabia kama hizi. Ah, wala sio za kwao, wala sio za kwao. Kwa sababu ulimweka nadhiri huyo mtoto hujaondoa. Kwa hiyo katoto wako hakashikiki. Ndio maana Biblia inasema Hana alisema huyo mtoto nitakupa, maana yake atakuwa wa kwako Mungu. Nikizaa huyo mtoto. Sasa kuna mama, kuna wazazi hapa na kuna wazazi wengine mnanisikiliza mahali popote unaponisikiliza. Ni wepesi sana wa kuweka nadhiri. Wengine anapata shida ya muda mrefu hajapata mtoto, anaweka tu nadhiri, anasema maneno mengi sana, anasema hata vitu vingine ambavyo hana uwezo navyo ili tu apate mtoto. Na Mungu atakusaidia, utapata unachohitaji. Lakini angalia kitakapotokea hicho kitu usipojifunza. Nilikuwa naangalia kwenye Biblia hapa kama Samueli asingetolewa sadaka kama vile ambavyo mama yake aliweka nadhiri. Inawezekana kuna mateso ambayo Samueli angekuwa anapata ambayo Samueli asingejua chanzo chake ni nini. Na nisikia anachosema watoto? Kwa sababu Samueli mwenyewe hakuwa na taarifa kama mama yake alimweka nadhiri kwamba nitakupa Bwana, nitakupa jambo lingine.
Amina.
Mnaniruhusu niseme jambo lingine wapendwa? Jambo lingine. Jambo lingine. Vijana mlioko hapa, vijana, nyosha mikono vijana mlioko hapa. Na vijana wengine mnaonifuatilia kwa njia ya redio, ili jambo mlisikilize kwa makini sana. Ili jambo mlisikilize kwa makini. Nisikilize vijana, lakini hata wengine pia nisikilize. Ila vijana mnisikilize hapa. Mnisikilize vizuri kabisa. Na ili jambo liingie kwenye mishipa, liingie mpaka ndani. Ukiweka nadhiri ya kumuoa mwanamke au kuolewa na mwanaume fulani na ukashindwa kuiondoa, unaua ndoa yako mwenyewe. Narudia tena. Vijana msinitizame kama hamnioni. Nasema hivi. Ukiweka nadhiri ya kumuoa mwanamke au kuolewa na mwanaume fulani na ukashindwa kuiondoa, unaua ndoa yako mwenyewe.
Amina.
Wengi hawajui kusema nitakuoa ni nadhiri. Kusema nitaolewa na wewe ni nadhiri. Sasa wengi sana wanafikiri tu ni jambo la kutamka, ni jambo tu la kusema. Ile ni nadhiri, inaitwa nadhiri ya ndoa. Ukiweka hiyo nadhiri ukashindwa kuiondoa, cheki ndoa itakavyokuwa. Utatafuta manabii watabiri na watatabiri juu ya ndoa yako kweli. Wakitoka tu wakimaliza kukutabiria, unafika nyumbani mwanaume anakuambia ulikuwa wapi? Pamoja na kwamba umetoka kutabiriwa, umeombewa, unafika nyumbani anakuambia alafu mambo yanakuwa magumu zaidi ya mwanzo. Nisikilize vizuri. Biblia inaeleza juu ya mtu anaitwa Samson kwenye kitabu cha Samson, kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 14. Tunamuona Samson anaanza utumishi. Lakini kwenye utumishi wake Samson alienda na baba yake kumchumbia mwanamke kwenye hiyo sura ya 14. Kwenye sura ya 15 Samson anarudi kumwangalia mchumba wake ambaye waliwekeana nadhiri, kwa sababu waliweka nadhiri ya kumuoa. Samson akawa amesafiri, ameenda, amerudi nyumbani. Ilipopita muda anaenda kwa yule mwanamke, baba yake akamwambia hivi, nilipoona unachelewa nikamuozesha kwingine, nikafikiri kwamba umemwacha kabisa kabisa. Angalia vita iliyotokea kwenye kitabu hicho cha Waamuzi. Wengi wanaosoma Biblia wanajua vita ilitokea kubwa. Na unisikilize vizuri, Samson amekufa hana ndoa. Na pia yule mwanamke mwenyewe ambaye Samson alitakiwa kumuoa mpaka leo hatujui maisha yake, hayajaandikwa popote kwenye Biblia, hatujui ndoa yake ilikuwaje. Kuna mtu anajua maisha ya yule mwanamke ambaye Samson alitakiwa kumuoa? Hebu nyosha mkono nikupe 5,000. Kama uko hapa unajua maisha ya yule ambaye Samson alitakiwa kumuoa, mchumba wa Samson. Nyosha mkono nikupe 5,000 hapa. Mara ya kwanza hayupo. Maana ni kwamba ndoa ya yule mama nina uhakika ilikuwa ya moto kwa sababu alienda kusiko. Na pia Biblia inaeleza Samson mwenyewe akamuoa Delila. Angalia maisha ya Samson na Delila. Samson ameishia jela. Na Samson amekufa, na alikufa nina uhakika kabla ya wakati wake. Ukisoma habari za Samson ametumika kwenye sura chache sana, sura ya 14, sura ya 15, sura ya 16 Samson anakamatwa. Lakini vitu ambavyo Mungu aliweka ndani ya Samson vilikuwa ni vikubwa kuliko unavyofikiria. Nini kilichoua vile vitu vilivyokuwa ndani ya Samson? Ni mahusiano. Na ndio maana vijana mnaonisikiliza kwa njia ya redio, vijana mnaonitazama pia, vijana ambao mko hapa, kuwa makini sana na mahusiano. Kabla hujaanza kukimbizana na mahusiano, tafuta kwanza uso wa Mungu vizuri. Kabla hujamtamkia binti neno nitakuoa, nitaolewa na wewe, tafuta kwanza uso wa Mungu vizuri, kwa sababu ndoa ina uwezo wa kuua kabisa kitu ulichobeba. Kanisa, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia nizungumze na ninyi ambao mpo kwenye ndoa. Msinikasirikie. Kuna watu mnao kwenye ndoa hapa wameanza ndoa sijui lini, wengine miaka mingapi. Kabla hujaoa, kabla hujaolewa, uliweka nadhiri na watu 7. Ukaolewa au katika wale saba wote hayupo hata mmoja ambaye uliolewa naye au ulimuoa.
Amina, amina.
Kuna wengine wana miaka 35 wanasugua benchi.
Hakuna hata mwanaume anayesimamisha njiani. Kwani kwa sababu kuna kanaume kaliwadanganya, aliweka nadhiri, mdada watu wamemsubiri, miaka inazidi kwenda, miaka inazidi kwenda, amefika mahali vijana wanasema kazeeka na hata moa mzee. Umejiuliza ndoa yako inakuwaje? Umemchelewesha mbinti wa watu, umemchelewesha mkaka wa watu. Imefika saa mnatakiwa kuingia kwenye ndoa, unakuja unamwacha kizembe. Hiyo ni nadhiri, hakikisha unaitunza na unaiondoa hiyo nadhiri, kwa sababu mbinguni Mungu aliandika. Ndio maana usiwe mwepesi wa kusema. Ni afadhali umwambie tu binti ukweli kwamba kwa kweli mimi sina hakika sana kama nitakuoa, lakini nataka tu angalau tuvutevute muda, labda tupotezeane tu muda, tutakapoishia ndo hapo hapo. Ni afadhali umwambie ukweli. Lakini vijana wengi sana, ngoja vijana mko huko, ngoja vyenu. Mnasema ili mnase, lazima tu useme nitakuoa ili umnase. Utamnasa, lakini kuna siku utanaswa. Jifunze kutunza kinywa chako. Kinywa chako hicho hicho. Biblia inasema kinaweza kikasababisha laana, lakini pia unaweza ukajisababishia baraka. Ndio maana ikifika saa ya ndoa, utaingia kwenye ndoa. Acha kukimbizana huko shule, acha kuweka nadhiri. Huko shuleni wamekupeleka kusoma. Weka tu nadhiri kwamba mimi nitasoma PCM, wewe unaongezea na PCM nyingine nitaolewa na fulani. Wakati shuleni umeenda kutafuta PCM, umeenda kutafuta HKL. Unafika kule badala ya kutafuta HKL anaanza kuweka na manadhiri mengine. Anarudi nyumbani ana manadhiri tena sio moja, manadhiri ya bodaboda amemwahidi. Anakuja mkanga chips amemwahidi. Anakuja naye mpaka za matumizi na yeye si nani. Jifunze kuondoa nadhiri. Lakini pia kuna nadhiri zingine lazima uwe makini sana kabla hujaweka. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Kwa hiyo kusema nitakuoa ni nadhiri. Kusema nitaolewa na wewe ni nadhiri. Ndoa ni nadhiri. Ndio maana kuna nadhiri za kuondoa na kutunza. Mnisikilize vizuri. Na kuna wanandoa wengine mmezivunja nadhiri. Kuna nadhiri zingine unatakiwa kutunza. Sina muda wa kuzungumza. Mnaposimama hapa kwenye madhabahu, baba mchungaji wanasema tutakuwa pamoja kwenye shida. Mbona muongee wanandoa, utafikiri hamkusema siku hiyo. Tutakuwa pamoja kwenye shida na nini? Kwenye shida na nini? Ile ni kitu gani? Ni nadhiri. Hiyo nadhiri hutakiwi kuiondoa, unatakiwa kuitunza. Kwenye shida na raha. Mgeukie mwenzako, sema hivi kweli kwenye shida na raha mko pamoja? Mgeukie jirani yako. Muulize. Nizungumze jambo la mwisho. Ngoja nizungumze jambo la mwisho. Nadhiri zingine usipoziondoa, zinaweza kukufanya ukatoka kwenye nafasi fulani za uongozi. Nadhiri zingine usipoziondoa zinaweza zikakufanya ukatoka kwenye nafasi fulani za uongozi. Viongozi mlioko hapa na viongozi wengine mnaonisikiliza kwa njia ya redio, najua tunaelekea kwenye uchaguzi. Miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa kuwa makini ni nadhiri unazoweka kwa watu. Najua viongozi wengi sana wanaweza kaa naweka nadhiri ili tu umejisahau kabisa kama kuna nadhiri uliweka. Zile ni ahadi. Mahali popote pale unapokuwa kwenye nafasi yote ile, jifunze kuondoa nadhiri unazoziweka kwenye hiyo nafasi. Sana sana kwenye nafasi ambazo unapata kwa kuomba kura. Kuna nadhiri nyingi sana ambazo watu wanaweka. Mungu akupe wepesi wa kuziondoa hizo nadhiri. Kanisa, haleluya. Naomba usimame juu kwa miguu yako. Jesus. Naomba usiondoke, usibadilishe station yako. Tumalizie pamoja maombi haya ambayo nataka tufanye hapa. Maana inawezekana kuna maeneo Mungu amegusa maisha yako na umebaki unatamani sana Mungu aondoe hicho kitu ambacho umegundua kimekwamisha maisha yako kwa sababu hujaondoa nadhiri. Mahali popote pale unaponisikiliza, usibadilishe station yako, na wengine mnaonitazama kwa njia ya YouTube msibadilishe station, msibadilishe mkaenda sehemu nyingine. Kuna kitu Mungu anataka kutengeneza pamoja na wewe. Na wote ambao tuko hapa, natamani niombe kwa ajili yako. Natamani niombe kwa ajili yako kwa sababu Mungu ameleta somo, ameona mahali ulipokwama kabisa. Mungu hawezi kuleta somo kama hajaona mahali tulipokwama. Mungu ameona maeneo ambayo tumekwama. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako kila mahali.
Mungu, ninakutukuza na kulibariki jina lako wewe unayesema nasi. Unatupenda ndio maana unasema nasi maneno yako, e Bwana. Unatupenda ndio maana huachi kusema nasi. Inawezekana ulisema nasi mara ya kwanza tulipuuzia,